Habari, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika taasisi yetu ya Edukea, na leo utakuwa na mwalimu wako Julius Jackson, na tutaangalia somo letu la hisabati kwa darasa letu la saba na mada yetu ya magazijuto. Tunapozungumzia magazijuto, tunazungumzia juu ya mjumuiko wa matendo matano katika namba ambayo ni mabano, gawanya, zidisha, jumlisha pamoja na toa. Lakini tunapozungumzia juu ya matendo haya matano ambayo ni mabano, gawanya, zidisha, jumlisha pamoja na toa, tunazungumzia zaidi namna zinavyoweza kufanya kazi. Na kutokana na utaratibu wetu wa kihisabati, tunaelekezwa kuwa katika matendo haya namna sahihi ya kufanya kazi, hasa ambapo unapokuta tendo zaidi ya moja katika swali moja, inabidi tuzingatie mfululizo au mtiririko wa matendo haya kama yalivyo, ambapo kitu cha kwanza, mfano swali letu lina matendo haya yote matano, ambayo ni swali letu tukikuta ina mabano lakini ina kugawanya, kuzidisha, kujumlisha pamoja na kutoa. Kitu cha kwanza tutachoanza nacho ni mabano, kwa kuanza kutoa mabano, lakini baada ya hapo tutafata na kugawanya kwa kugawanya vile vitu tulivyoambiwa tuvigawanye, lakini baada ya hapo tutazidisha kwa kuzidisha vile vitu ambavyo tumeambiwa tuvizidishe, tutajumlisha, lakini mwisho kabisa tutatoa ili tuweze kupata jibu kulingana na utaratibu wa kisayansi. Hivyo kutokana na utaratibu wetu wa kihisabati au kisayansi zaidi, kwa sababu tunapozungumzia hisabati ni sayansi pia, inabidi tuanze kuangalia mifano yetu namna inavyoweza kufanya kazi. Tukianza na mfano wa kwanza ambapo tumepewa, katika mfano wa kwanza tumepewa 4 jumlisha 9 gawia 3. 4 tujumlishe 9 tugawie 3. Hivyo kitu cha kwanza tutakachoanza, tutakuja hapa ambapo tutaangalia hapa, hii hapa ndio cha kwanza. Ina maana katika swali letu hili tutaanza kugawanya, ambapo tutachukua 9 tutagawia 3 ambayo ni sawasawa na 3, kwamba ulikuwa na vitu 9 wagawie watu watatu, basi kila mmoja atapata 3. Lakini pia baada ya hapo tutafata na kujumlisha. Ina maana tutakuwa na 4 jumlisha 3. Hivyo tutapata 4 ukijumlisha 3, jawabu letu linakuwa ni 7. Kwa hiyo kumbe katika swali kama hili jawabu letu lingekuwa ni 7. Lakini katika mfano wa pili pia tumeambiwa tuna vitu 6, tujumlishe vitu 9, tutoe vitu 7. Tuna vitu 6, tujumlishe vitu 9, tutoe vitu 7. Katika swali kama hili tutakuja katika kanuni yetu au katika mfululizo wetu, tutakuta kwamba tutaanza na kujumlisha, lakini baada ya hapo ndipo tutatoa. Kwa hiyo tuna vitu 6 tutajumlisha na 9 ambapo tutapata vitu 15. Baada ya hapo tutachukua 15 tutatoa na vitu 7 ambao jawabu letu litakuwa ni 8. Kumbe katika swali kama hili jawabu letu litakuwa ni 8. Ni rahisi sana, lakini kama tutazingatia kanuni. Lakini katika mfano wetu wa tatu pia tutaangalia, tumepewa vitu 8, tukaambiwa tujumlishe na vitu 6, tuzidishe na vitu 3. Baada ya kuvizidisha na vitu 3, tutoe na vitu 18 na tugawanye na vitu 6.
Basi katika swali kama hili tutakuja katika jedwali letu la mfululizo wa matendo na tutaangalia tendo la kwanza kabisa kulingana na swali letu litakuwa ni kugawanya. Tendo la kwanza litakuwa ni kugawanya, hivyo tutaanza kwa kugawanya. Kwa hiyo tutachukua 18 tutagawia 6, ambayo jawabu letu ni sawasawa na 3. 18 tukigawia 6 jawabu letu ni sawasawa na 3. Jawabu letu hapa itakuwa ni 3. Na baada ya hapo tutazidisha. Baada ya hapo tutazidisha. Kwa hiyo tutachukua vitu 6. Baada ya hapo tutachukua 6 tutazidisha na 3. 6 tutazidisha na 3, ambapo jawabu letu litakuwa ni 10, 18. Kwa mpaka hapo swali letu litaendelea kubaki kuwa tuna 8 jumlisha 18, 8 jumlisha 18 toa 3. Baada ya hapo 8 tutajumlisha 18 na tutapata 26. 26 kwa maana kwamba hapa 8 najumlisha 18 ambayo ni sawasawa na 26. Kwa hiyo 26 tutatoa 3 ndio tutapata jawabu letu ni sawasawa na 23. Kwa hiyo kumbe kwenye swali kama hili jawabu letu lingekuwa ni 3. Lakini mfano mwingine ni huu hapa ambao tumegewa, mfano wa 4, tumegewa 3 tukaambiwa tuzidishe na 8, tujumlishe mabano 20 toa 6 mabano tugawie 2 sawa sawa. Tutarudi tena katika mfumo wetu. Kitu cha kwanza ni mabano. Tutaangalia namna ya kufungua mabano yetu, na namna ya kufungua mabano yetu tutachukua hii, tutatoa na hii, na ndipo tutafungua mabano yetu. Utaniambia kwa nini kutoa ipo huku mwisho alafu ndo tumeanza nayo? Tumetoa ili kufungua mabano yetu, kwani kitu cha kwanza tulichoambiwa ni kufungua mabano, ambayo ndio hii hapa, na ndipo tutafungua mabano, kisha tutaangalia namba inayofuata. Kwa hiyo kwa kufungua mabano yetu tutachukua ambayo ni hivi 20 toa 6. Kwa hiyo itakuwa ni sawasawa na ngapi? 14. Kwa hiyo kumbe hapa tutakuwa na 3 mara 8 jumlisha 14 gawia 2. Baada ya hapo tendo linalofuata ni kugawanya. Hii hapa kugawanya. Kwa hiyo tutachukua 14, vitu 14 tutagawia watu wawili au vitu viwili, tutapata jawabu letu ni 7. Na kwenye swali letu tutakuwa tumebaki na 3 mara 8 jumlisha 7. 3 mara 8 jumlisha 7. Na baada ya hapo tutachukua 3 mara 8, 3 mara 8, ambao jawabu letu ni sawasawa na 24. 24. 3 mara 8 ambao sawasawa na 24. Kwa hiyo baada ya hapo tutachukua 24 jumlisha 7, na jawabu letu mwisho kabisa litakuwa ni sawasawa na 31. 31. Hivyo katika swali kama hili, hii ni baadhi ya mifano ambayo tumeiangalia. Basi tuweze kuangalia zoezi fupi katika Tuweze kuangalia zoezi letu baada ya kumaliza mifano yetu hiyo minne. Kuna zoezi letu la kwanza, la pili, ambao tuna maswali 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo kama mwanafunzi, naomba uende ukapitia maswali matano na kuyatolea mrejesho kwa pale ambapo utakuwa una changamoto. Nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi vijavyo katika taasisi yetu ya Edukea. Asante na karibu sana katika vipindi vingi.